Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nilimfahamu Jasmin Ngole tangu tukiwa darasa la tatu shule ya msingi Kigurunyembe, na kuanzia hapo tukawa marafiki mpaka tukafaulu na kuchaguliwa kwenda shule ya sekondari Lupanga. Hayo ameyasema Imelda Milanzi ambaye ni rafiki wa karibu na mwanafunzi wa kidato cha nne Jasmin Ngole, ambaye wiki iliyoisha alijiua kwa kujipiga risasi kwenye koo na huku akiwa ameacha ujumbe kwenye dayari na kumkabidhi Imelda. Akizungumza na MCL Digital nyumbani kwao Bigwa, manispaa ya Morogoro, Imelda ameelezea namna alivyozungumza na Jasmin Ngole ikiwa ni saa chache kabla ya kuchukua maamuzi magumu ya kujiua kwa kujipiga risasi Februari 19 mwaka 2019 mkoani Morogoro.
Mimi miongoni mwao alikuwa na 10,000 tu. Sikupata mashaka yote, maana yeye anasemaga mi naeka hela. Saa ingine anakuambia mimi nimetembea, kuna hela naiweka. Naambiaga haya, simjaji sana, maana akisema mtu kuweka hela, ajiwekea hela kwa kitu fulani, labda ana kitu cha kununua.
Katika mazungumzo hayo, Imelda amesema kuwa hakuweza kugundua kwenye dayari aliyopewa na marehemu Jasmin ni nini kimeandikwa, na amekuja kugundua ujumbe mzito baada ya kupata taarifa ya kifo. Pia ameeleza maisha waliokuwa wanaishi na rafiki yake kipindi cha uhai wake.
Teksi
Ya kukodi ama gari ya nyumbani?
ya nyumbani, anamleta Jasmini, anampeleka na mwanae shule, mwanae asoma hapo Fransalia. Baada ya kufuatwa kuambiwa Jasmini kafariki kwa njia ya kujiua kwa pisto. Na nikaambiwa, kwa sababu nilijua alitoka huko nyumbani, akaniachia vitu fulani, na polisi walikuja pale shuleni wakaniambia kuna viashiria vyovyote alikuachia. Mi sikukataa, nikasema ndio, ambavyo ni hivyo vitu vitatu: aliniachia kitabu, diary na kadi.